Kata hii ya Pugu, lakini ndio meneja kampeni wa mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Pugu, ndugu Frank Joseph Mang'ati. Leo tuko mtaa wa Kigogo Fresh B, lakini kwa mjumbe wa shina namba 4 mzee wetu mzee Mshauri, tumetoka kufanya mkutano wetu wa kampeni wa kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nafasi ya urais na kumwombea kura Mheshimiwa Jerry William Silaa katika nafasi ya ubunge. Lakini mwisho tumeomba waende wakatiki kura za ndio kwa ndugu yetu Frank Joseph Mang'ati Oktoba 29 ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda kwenye kata yetu ya Pugu kwenye nafasi ya urais, ubunge pamoja na udiwani. Lakini mimi nichukue fursa hii ya kuwaomba ndugu zangu wananchi wakazi wa kata yetu hii ya Pugu, kwenye mitaa yetu mitano inayounda kata ya Pugu, tuna malalamiko mengi mno ambayo binafsi inawezekana kuna sehemu hatujatimiza kufanya ukarabati aidha wa vivuko, kufanya ukarabati aidha wa kuta za mahospitali. Lakini Chama cha Mapinduzi kinapokuja kwenu nyinyi kuwaomba kula, mimi imani yangu inanipa tutakapomwamini Jerry William Silaa kwenye nafasi ya ubunge, barabara zetu za mitaa zitamwagwa kifusi, zitaweza kurekebishwa kwenye mifereji iliyokuwa sahihi, hazitoharibika. Tukumbuke mheshimiwa mbunge alikuwa na jimbo kubwa lenye kata 13. Sasa hivi jimbo la Ukonga limekatwa, limezaa jimbo la Kivule. Kivule lina kata 6, Ukonga lina kata 7. Kwa mimi kama mwenyekiti wa mtaa naendelea kusema kwamba kwenye kata hizi 7 ambazo anazozimiliki Jerry William Silaa, hakika ni lazima atafanya vitu ambavyo nyinyi wenyewe hamtoamini. Imani yangu, twendeni tukamchague Frank Joseph Mang'ati akatuongoze kwenye vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, lakini aende akatupambanie kwenye vikao vya halmashauri. Nanyi mnaamini mtaa wangu wa Mustafa hauna shule ya msingi, lakini mmeona katika ilani ya Chama cha Mapinduzi vipeperushi ambavyo vinamwagwa na mheshimiwa mgombea wa udiwani, ubunge, lakini kipo kipande kinachosema kwamba Mustafa tutakwenda kujenga shule ya msingi. Lakini tunaendelea kuona pale Kinyamwezi kulikuwa na nafasi kubwa tu eneo zuri la soko, lakini mheshimiwa diwani anasema atakwenda kufanya marekebisho kuliendeleza lile soko la pale Kinyamwezi. Kwa hiyo hayo mnayaona kwamba, na ndio maana sisi leo tunajinasi tunakwenda kuomba kura kwa wananchi kwa ilani nzuri. Yapo Mama Samia ameyafanya vizuri, nanyi mmekuwa mashahidi. Mama amefanya mambo ambayo wengi wetu tulikuwa hatuwezi kuyaamini, lakini leo mnayaamini. Kwa mimi ombi langu kuendelea kuwaomba kwamba Oktoba 29 ikifika tujitokeze kwa wingi kwenye vituo vyetu, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi kwa majifu ya matatu, rais, mbunge na diwani. Kuliko bakia sasa mtuachie sisi nini tutakwenda kuwafanyia. Na ndio maana mheshimiwa diwani anapopita huwa anatoa rai yake. Naposikia mikutano ya shule, nendeni mkajitokeze kwa wingi ili kwenda kujua nini hatima zetu tunazoenda kuamua kufanya. Lakini la mwisho, sisi tuwashukuru Sanga Media TZ. Mmekuwa mnaujuza umma, mmekuwa mkitoa taarifa, mmekuwa mkieneza taarifa mbali kwa mbali, lakini mwisho wa siku matokeo yanaonekana.